Watahiniwa hawa tunaowazungumzia wa mtihani wa kidato cha sita walikuwepo 74,896 ndio waliokuwa wameandikishwa, wakiwemo wasichana 27,717 na wavulana 47,179. Lakini kati ya watahiniwa 74,896 waliosajiliwa kufanya mitihani hii ya kidato cha sita, ni jumla ya watahiniwa 73,980 ndio waliofanikiwa kufanya mitihani hiyo. Aidha, watahiniwa 956 hawakuweza kufanya mitihani hiyo kwa sababu mbalimbali. Hali ya matokeo iko kama ifuatavyo. Tukiangalia matokeo ya watahiniwa wote, yani kwa maana ya watahiniwa wa shule na wale watahiniwa wa kujitegemea, jumla ya watahiniwa 71,551 sawa na asilimia 97.32 wa waliofanya mitihani hiyo wamefaulu mitihani yao ya kidato cha sita. Wasichana waliofaulu ni 26,977 sawa na asilimia 98.31, wakati wavulana waliofaulu ni 44,574 sawa na asilimia 96.73. Mwaka 2015 watahiniwa waliofaulu walikuwa ni 38,853 na walikuwa sawa na asilimia 97.65. Lakini tukiangalia ufaulu wa watahiniwa wa shule pekee bila kuchanganya hawa watahiniwa wa kujitegemea ndani yake, kwa upande wa watahiniwa wa shule, watahiniwa wa shule waliofaulu wako 63,528 sawa na asilimia 97.94. Wasichana waliofaulu miongoni mwao wako 24,062 sawa na asilimia 98.59 na wavulana 39,466 sawa na asilimia 97.55. Mwaka 2015 ufaulu wa watahiniwa wa shule ulikuwa asilimia 98.87 ya watahiniwa waliofanya mitihani hiyo. Ubora wa ufaulu wa mitihani hii unaonyesha kuwa watahiniwa waliofaulu kwa kupata madaraja ya juu, yani daraja la kwanza, la pili na daraja la tatu, wako jumla 60,407 sawa na asilimia 93.13. Ukichanganua zaidi shule zilizofanya vizuri zaidi kitaifa, utabaini kwamba shule bora kitaifa 10 ni hizi zifuatazo. Ya kwanza iliongoza wenzake ni shule ya Kisimiri, hii iko Arusha. Ya pili ni Feza Boys, ipo Dar es Salaam. Ya tatu Alliance Girls, hii ipo Mwanza. Ya nne Feza Girls, hii ipo Dar es Salaam. Ya tano ni Tabora Boys, iko Tabora. Sita Marian Boys iko Pwani. Saba Kibaha iko Pwani. Ya nane Mzumbe iko Morogoro. Ya tisa Ilboru iko Arusha, na ya 10 Tandahimba iko Mtwara. Lakini vile vile shule 10 za mwisho kitaifa ukizisoma kwa kuanzia chini kabisa, kuna ya kwanza kabisa ya mwisho ni Mpendae, iko Unguja. Ya pili toka mwisho Benbela iko Unguja. Inayofuata kutoka mwisho Tumekuja iko Unguja. Ya nne ni Green Belt Boys iko Kilimanjaro. Ya tano ni Jang'ombe iko Unguja. Ya sita ni Kiembe Samaki iko Unguja. Ya saba ni Tanzania Adventist, hii iko Arusha. Ya nane Al Hassan Girls iko Unguja. Ya tisa ni Azania iko Dar es Salaam, na ya 10 ni Lumumba iko Unguja. Lakini kwa upande wa mtihani wa stashahada ya ualimu sekondari, watahiniwa waliosajiliwa kufanya mitihani hii walikuwa 418. Wasichana walikuwa 98 sawa na asilimia 23.44, wakati wavulana walikuwa 320 sawa na asilimia 76.56.
Kati ya watahiniwa waliosajiliwa ni watahiniwa 415 walifanya mitihani hiyo, ambapo watahiniwa 97 walikuwa ni wasichana na watahiniwa 318 walikuwa ni wavulana. Watahiniwa watatu hawakufanikiwa kufanya mitihani huo, akiwemo msichana mmoja na wavulana wawili. Matokeo ya mitihani hii yanaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 10,747 sawa na asilimia 99.81 ya waliofanya mitihani ya walimu daraja la A wamefaulu mitihani yao. Kati ya watahiniwa hao wasichana 5,065 sawa na asilimia 99.88 na wavulana 5,682 sawa na asilimia 99.75 ndio waliofaulu mitihani hiyo. Na ukiangalia mtihani wa stashahada ya ualimu, yani diploma, jumla ya watahiniwa 337 sawa na asilimia 84.46 ya watahiniwa waliofanya mitihani hii ya stashahada wamefaulu mitihani hiyo. Kati ya watahiniwa hao wasichana ni 72, yani sawa na asilimia 74.23, na wavulana ni 265, yani sawa na asilimia 87.75. Baraza la Mitihani la Tanzania katika mkutano wake lilifuta pia matokeo ya mtahiniwa mmoja aliyebainika kufanya udanganyifu katika mtihani wa ualimu daraja la A.